Director Seth Gordon amerudi mwaka 2025 na one of the bangers inaitwa Back In Action, movie ambayo yumo Jamie Foxx, yumo Glenn Close, yumo Cameron Diaz na wengine wengi ambao wamefanya vizuri sana kwenye movie. Ni action comedy, lakini pia ni spy thriller kiasi fulani, kwa sababu hii story inahusiana na agents wawili ambao walikuwa wakijihusisha kimahusiano, lakini pia walikuwa kwenye mission ambayo ya kuokoa ufunguo fulani usifike kwenye mikono ya watu wabaya. Then mwisho siku katikati ya mission wa yule wa kike Cameron Diaz anamwambia yule wa kiume kwamba ni mjamzito, na mwisho siku wanataka wa keep the baby, kwamba wasi store ujauzito, wanataka waishi maisha ya kawaida. Kwa mwisho siku wanaamua kutokomea mahali pasipojulikana, wanaenda kuishi huko kwa miaka 15. Then baada ya miaka hiyo 15 kupita, wamekuwa na watoto wawili wakubwa, wanaenda shule as usual. Then wao sasa wameachana kabisa na mambo ya uspy na kwa agents. Then ghafla ile past yao inaanza kuwarudia, kwa sababu yule aliyekuwa kiongozi wao anawatafuta, anawaona baada ya matukio fulani kutokea. Teknolojia kidogo ilitumika, kuna post ilipostiwa na nini kwenda mtandao, yani ikajulikana wako wapi. Then kwa far then siku wale watu wote ambao pia watu wabaya ambao walikuwa wakihitaji ile ufunguo kwa ajili sasa ya kutumia vibaya kwenye mambo ya silaha na vitu vingine, then na wenyewe wakaanza kuwatafuta, na mwisho siku maisha ya kwao na familia pamoja na watoto wao yanakuwa hapo kuna hatari kubwa sana, inabidi waondoke kule Marekani waende London kwa mama mkwe kule ambako tunamkuta Glenn Close na wengine wengi, mambo yakakaa hivyo, na mwisho siku mpaka mwisho movie inakwisha ipo kwa namna hiyo kwamba inabidi warudi kwenye action, na ndio maana Back in Action. Kwa hiyo inabidi kurudi kwenye zile kazi zilizokuwa zinafanya before za spy, waua watu wabaya, kupambana, mwisho siku kuhakikisha watu wote wanabaki salama na vitu kama hivyo. So ni movie ambayo imepita huko, it's a very good movie, unaweza ukaiangalia kwa sababu ya hiyo. Cast kama nilivyosema ni nzuri, Jamie Foxx amefanya kazi nzuri sana especially baada ya kuumwa kwa muda mrefu. Ukifuatilia Netflix kesho yake akielezea mambo yalikuwaje, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo amepambana kuhakikisha hii movie inakaa sawa. Kyle Chandler ameigiza vizuri. Cameron Diaz alikuwa yuko nje ya game kwa muda mrefu, lakini amerudi right now na anafanya vizuri. Hii ni movie yake kwanza baada ya muda mrefu, and let me tell you, amejitahidi kufanya vizuri sana. Glenn Close, legend, amazing, so it was so good. And mwisho siku comedy na action vilienda vizuri sana. Ni movie ambayo kwa mtu anayefahamu comedy ya Kiingereza ya Waingereza then na comedy ya Umarekani, ukichanganya zaidi unaweza ukaelewa zaidi movie na ukaenjoy. Lakini kama hauelewi comedy for example za Kiingereza, zile jokes zao unaweza usielewe na usienjoy movie kwa namna hiyo. So comedy na action zilikuwa ziko nzuri sana. Plot twist niliona moja nadhani, ambayo ndio ile jamaa wakati yule msaidizi wao anakuja kuwaokoa, kuja kugonga kwa mlangoni kwao, then alipigwa risasi, then I was like, oh man, this is bad. Lakini mwisho siku yeye ndio mhusika mkuu wa kuwatafuta na kutaka ile kitu, yani yeye mwenyewe pia ndio mental amekuwa robbed, he went rogue na vitu kama hivyo. So kitu kikubwa ambacho kimetupa maswali mengi sisi wengi tuliangalia movie, cha kwanza ni I think ni ule utofauti, hakukuwa na utofauti wa miaka 15, yani tulivyoona kabla alafu na tulivyoona baada ya miaka 15 wakiwa na familia, muonekano wao ulikuwa ni vile vile. Kwa hawa hakuna effort yoyote iliyofanyika kutu convince au kutuonyesha kwamba kuna utofauti wa umri wa hawa agents walipokuwa miaka 15 na miaka 15 baadaye. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi pia wameki question, lakini pia kuna unrealistic scenes nyingi sana, kuanzia kwenye ile ndege kuanguka, mapigano ya ile ndege, wao kusurvive na vingine vingi vinavyofuatia baada ya hapo kwenye kudrive na mapigano mbalimbali. A lot of unrealistic scenes ziko ndani, lakini pia issue kubwa ambayo nimeiona ambayo imeongelewa sana humu ndani ni malezi hasa. Unamuona Cameron Diaz akistruggle kumlea yule mtoto wake ya kike hasa, lakini pia kumbe baadaye tunagundua kwamba na yeye pia alikuwa na malezi mabaya kutoka kwa mama yake mzazi ambaye ni Glenn Close ambaye yuko London kule tutamkuta. Kwa ni mama fulani yuko very tough na nini, so iko hivyo. Alafu yeye sasa Cameron Diaz ameamua kuwa soft kwa mtoto wake, so mtoto wake pia hataki kufuatiliwa na mama yake na nini na vitu kama hivyo. So ni inaonyesha kile utofauti wa malezi kwamba generation to generation malezi jinsi ambavyo yanabadilika na vitu kama hivyo. Matumizi ya teknolojia, simu sana zimetumika humu ndani and kwa uzuri na kwa ubaya. La simu kuna ring, kwa mfano wanakamilisha ile mission yote kwa sababu dogo alivyotekwa, dogo alikuwa na ile ring. Kuna Samsung ring sasa hivi zinaitwa ambazo unaweza ukaitrack, so na ndo ambayo imesaidia mwisho siku mpaka waweze kumtrack Chandler yuko wapi na mwisho siku kuweza kummaliza na kuweza kuokoa ile key. So kuna hivyo vitu ambavyo Vimeonyeshwa ndani teknolojia ambayo mwisho siku I was like, "Wow, this is amazing, I loved it." So lakini pia teknolojia imetumika back sababu mwisho siku wao kugundulika kwa pale ilikuwa ni zile clips ambazo zilirekodiwa wakati wako kule club, walikwenda kumfuatia mtoto wa kike. So ni kama Family Plan kwa wale ambao mmefuatilia. Kama hujafuatilia review yangu ya movie The Family Plan, nimeweka link kwenye description, lakini ukibonyeza hiyo kadi na picha hapo juu, hizi nataka zifanane fulani, kwa sababu siku wote wanajaribu kwa familia zao na vitu kama hivyo, ingawa the ending iko tofauti things of zote mbili. So all in all, ni movie plan nzuri ya kuangalia na familia. So uko na watoto wako wanaweza kuenjoy sana hii movie, na wewe mwenyewe pia unaweza kuenjoy hii movie, hasa kwa wale ambao tulimiss kumuona Jamie Foxx na Cameron Diaz wote kwenye game. So ni movie moja nzuri bado unaweza kucheck, lakini in reality nimeipa hii movie 6.8, 6 ya 8 ya 10. Ni movie solid, unaweza kutafuta ukaiangalia ukaichora. Kama bado hujaangalia review yangu ya Captain America, nimekuwekea hapo. Kama bado hujaangalia pia review yangu ya movie ya Gorge, nimekuwekea hapo. Lakini pia kama hujaangalia review na recaps zangu zilizopita, nimekuwekea playlist hapo, na kama haujaangalia movie zangu 10 bora za mwaka 2024, nimekuwekea video hapo. So hakikisha una subscribe, una like video, una share kwa watu wengine wengi sana. Niambie pia una comment umeionaje Back in Action. Shout out kwa Davis Kiwelu ambaye aliangalia movie na akaniambia, "Bwana bro, ruka nayo hii movie bwana, nimeipenda." So I'm very sure Davis pia ana vitu vingi vya kushare. Share na mimi Davis kwenye comments, wewe umeionaje na kitu gani ambacho unapenda zaidi kwenye movie.